Mtazamaji wa BOIPLUS TV na BOIPLUS Media, tuko hapa Sinza Madukani, sehemu ambapo kuna duka la Fred Vunjabei, ambapo hii leo Simba Sports Club, kama tunavyofahamu, Fred Vunjabei ni mmoja kati ya watu wanaohusika na jezi za Simba. Hii leo wameweza kuzindua jezi zao rasmi, na hali kama unavyoiona ndo kama hivyo, unaona watu wakiwa wengine wamening'inia kwenye mabomba, wengine wanatamani kufika kwa ajili ya kupata jezi. Kubwa zaidi, yote haya yanatokea ni kwa sababu tu ya kucheleweshwa kuwasili kwa jezi za Simba Sport. Na ukiangalia hapo kesho Simba Sport wanakwenda kufika katika kile kilele cha siku ya Simba Day ambacho kinakwenda kufanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Kwa hiyo mashabiki hawa wanatamani sana kupata jezi mpya ili kesho wanapofika waweze kutinga wakiwa na uzi mpya pale Lupaso kwa ajili ya kusherehekea vizuri siku yao ya Simba Day. Nakutana na shabiki wa Simba Sport ambaye licha ya kuona kwa nyomi lote hilo, ila yeye amefanikiwa kupata jezi. Ameweza kuchukua jezi yake nyeupe ikiwa imeprintiwa mdhamini mpya wa Mbet. Mambo vipi?
Poa.
Uko mzima?
Fresh.
Uko poa?
Kama kawaida.
Na mwanangu, una nyomi lote lile, wewe tayari una jezi. Ulikuja hapa saa ngapi?
Nimekuja hapa kama saa 5 dakika 28.
Saa 5 na dakika 28, sasa hivi ni saa 6 kamili. Lakini wewe umepata jezi.
Yeah.
Imekuchukua muda gani kuingia mle ndani na kupata jezi?
Niliumiza sana kichwa baada ya kuona mlolongo wa watu ni wengi, lakini nikajiongeza, nikaangalia jengo lilivyo na mazingira yalivyo, nikatumia akili ya kujiongeza, nikaenda mpaka kwenye nguzo kule, nikaona shazi la watu, nikageuza, nikaja kupiga akili nyingine ya peke yangu.
Akili gani hiyo ilikuwa?
Akili niliyojipigia pale ni kupanda kwenye nondo ile. Nikaacha viatu chini, nikapanda juu kwenda kudili na jezi. Nafika juu, afande kanizuia, nikamwambia afande niache, nishatumia akili mpaka nafika hapa.
Ndalo ukazikuta lakini.
Nimezikuta.
Kwa hiyo watu hapa wadili na ndala, wanadili na jezi.
Adili na ndala, watu wanadili na jezi leo.
Lakini uzi unauonaje?
Uzi umetulia na uzi yupo makini zaidi.
Ukifananisha na uzi wa wenzenu kule, upi mkali?
Wenzetu zile ni ramani, ile ni ramani. Ile sio jezi, ile ni ramani ya majengo ya Tanzania. Sasa sisi tumeonesha kazi.
Na unaonekana ni uzi mkali kabisa.
Ya ndo maana 35.
Umenunua bei gani? Bei kabisa ile ambayo
Yenyewe kabisa, na uruhusi kutoka na jezi mbili. Nataka nimchukulie na wife lakini imeshindikana. Kwa hiyo atanisubiri yeye kidogo.
pole sana.
Haina shida.
Lakini kutokea kwa haya yote ni kucheleweshwa kwa jezi. Kitu gani unamwambia Fred Vunjabei? Na inaonyesha jezi sio nyingi, ni chache, na ndio maana ukienda kuingia kule ndani unapewa jezi moja
Jezi ni chache na kutokana na mlolongo tulionao sasa hivi wa utengenezaji wetu wa bwana bosi wetu Vunjabei, tenda aloingia na sisi sijaelewelewa, lakini naona kimazingira ametuchelewesha kweli, lakini mashabiki hatukukata tamaa. Tumezisubiri kwa hodi na uvumba, na leo tulipopewa taarifa saa 5 kutoka, mimi sikuchelewa. 5 mimi saa 5 dakika 8 mimi nachomoka eneo langu, nakuja eneo la tukio.
na ukapata jezi.
Na nimepata
Kesho ni siku yenu, kama ilivyokuwa jana kwa wananchi.
ya ndugu zetu wewe.
Yeah. Kitu gani unakitamani zaidi kuelekea kesho?
Kesho nachokitamani zaidi, kwanza tutokee kwa wingi mashabiki. Haijalishi umepata jezi au hujapata jezi. Kinachotakiwa tuwe na umoja, tukutane eneo letu la husika la shughuli yetu na tufanikishe kile tunachokifuata kwa kesho.
Umeiona siku ya mwananchi jana ilivyobamba?
Nimeiona vizuri na sisi nadhani itakuwa zaidi yao.
Zaidi ya kitu gani mtakifanya cha zaidi?
Tutajuana pale uwanjani kesho. Hatuwezi kuongea hapa, tuko Vunjabei Sinza. Tukutane kule.
Tukutane uwanjani. Bana, ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport ambaye amefika hapa, Fred Vunjabei, akajipatia uzi wake mpya. Yeye anakuambia ametumia akili sana kupata jezi. Sasa kwa hili nyomi, kwa kweli inabidi utumie akili kwa ajili ya kupata jezi. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, unaweza kuniita professional player nyuma ya kamera anayekufanya unaona tukio zima hapa Vunjabei, Sinza Madukani. Ni Jumanne Makambi. Hii ni BOIPLUS TV, tunakwambia update guarantee, na tutaendelea kukupa update zote za kisport ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia BOIPLUS TV. Unaweza kutufollow Instagram kwa BOIPLUS Media na YouTube kwa BOIPLUS TV.